Kuna viwango vya kumwabudu Mungu, lazima ubadilishe viwango vyako. Kama unaliaga machozi ya kukumbuka unayoyapitia kwenye maabudu, bado haujapanda viwango. Wakati wa maabudu ni kumuonesha adui shetani kwamba hata kama sijala, ninayemwabudu anaweza kanipa chakula. Hata kama sina mavazi, ninayemwabudu anaweza kanipa mavazi. Weka zile shida pembeni, weka yale matukano pembeni, weka madharau pembeni, umwambie Bwana unastahili. Katika changamoto hii utukufu ni wako tu, katika shida hii utukufu ni wako tu, katika mapito haya utukufu ni wako tu. Nataka nikwambie Mungu anawapenda majasiri. Akiona huo ujasiri, baada ya maabudu utashangaa, unatoka ibadani, kuna simu inaita. Ukiangalia hivi namba ngeni, unapokea na kuambia jina lako linatokea nani. Hauna hata muda wa kuuliza ni nani. Sema tu jina langu linatokea mtu fulani. Anasema muda mfupi utapokea 500,000 na ulikuwa unadaiwa 200,000. Na change inabaki. Huyu Mungu mimi nimemuona na ndio maana namshuhudia. Soma maandiko. Ibrahim alirogwa na nani? Alikuwa tajiri mkubwa sana. Hivyo ndio viwango, sisi ni uzao wa Ibrahim. Ndio viwango ambavyo Mungu anataka tufikie. Kwa sababu tukifikia level hiyo, kuna watu wanaona aibu, ataanzaje? Kwa sababu zile baraka hujatumia nguvu zako, ni Bwana ameziachilia. Na Biblia inasema baraka za Bwana utajirisha na wala sina majuto. Hivi unaelewa neno la Mungu? Bwana akupandishe level ya baraka ambazo wachawi wataona aibu ya kuloga. Nasema Bwana akupandishe level ya baraka ambazo wachawi wataona aibu ya kukuloga.